Samahani mzee wangu, kama nilishawahi kusimama hapa na wewe tena hivi hivi mimi na wewe tukazungumza.
Umenisahau?
Nikumbushe.
Mke wangu alifariki hapa miaka 2 iliyopita humu ndani.
Samahani, nyinyi ni ndugu wa
Mama Katwe, yule mama aliyepata ajali.
Samahani, naomba tuende ofisini tukaongee.
Ofisini. Hatuwezi kuongea hapa.
Hatuwezi kuzungumza mbele ya watu, tafadhali naomba tuzungumze ofisini.
Yule mtoto ni mtoto wangu. Sawa sawa, ana haki za kujua mama yake anaendeleaje. Sitoi mguu wangu hapa. Naambie kuna tatizo gani? Unipeleke kokote daktari.
Pole sana mzee, tumempoteza mkeo.
Vipimo vyenu haviko sawa. Naambie amezimia. Nitakubali. Mke wangu nimeongea naye hapa. Hana mchubuko hata kidogo. Na alitaka kutoka kumfuata mtoto wake. Unaniambia kitu gani? Hebu rudia.
Ni kweli mzee, mkeo hana mchubuko wote katika mwili wake, lakini amevuja damu ndani kwa ndani ya mwili wake, imemsababishia kifo.
Yule mwanamke ni jiwe. Nimejenga naye nyumba 3. Sawa sawa. Mimi fundi, yeye kibarua. Wewe unajua ameangukiwa matofali mangapi yule?
Hapana, sijui.
Mengi, ndio nakwambia sasa, mengi. Asife. Ameangukiwa na ukuta. Nimesha kujenga naye akaangukiwa na ukuta, asife. Afe kwa mshtuko.
Damu nyingi zimevuja ndani ya mwili wake, hivyo imemsababishia kifo. Pole sana.